Siku ya mtoto wa kike duniani
I'm glad that at least they are trying.
ni maadhimisho yaliyoshamiri mbwembwe za kila aina. Viongozi, watoto wa kike na wadau walikongamana katika maeneo tofauti nchini yakiwemo Kericho na Nairobi.
I have been HIV positive, at the same time teenager. Becoming a teen mother at 17 years old is not an easy thing.
Akiongea Kericho, mkewe Rais Rachael Ruto ametamaushwa na kuanza kuongezeka kwa visa vya dhuluma za kijinsia kama ukeketaji na ndoa za mapema.
Culture of tolerance for violence against women and girls at the community level perpetuates gender-based violence further. These are deeply troubling statistics that require our immediate attention and intervention.
Katika kaunti ya Nairobi, wadau wameibua wasiwasi kuwa ingawa watoto wa kike wanawezeshwa na kutambua haki zao, jamii bado imejikokota kutambua uwezo wao.
When you're addressing issues of gender-based violence, addressing issues of teenage pregnancy, we need to bring boy child closer so that we address all these issues. When we're talking about gender equality, it's all of us, both boys and girls.
Want to have safe houses that actually put the women and girls out of their normal life, because who is supposed to be kept away? It's the perpetrator, not necessarily the survivor.
Viongozi wamehimizwa watekeleze sheria zilizopo zinazomlinda mtoto wa kike.
We've been talking about, for example, youth-friendly services. We are not just going to talk about the youth-friendly services being developed or being there. We want them to actually work and be functional for everyone.
Maadhimisho haya yamejiri wakati bado hakuna mfumo thabiti wa ukusanyaji wa ushahidi wa visa vya dhulma za kijinsia.
We are holding the county government to account to ensure all the commitments they have made are going to be fulfilled.
Mariam Jahid, K24, Nairobi.